Kwa hiyo leo hapa nimewaiteni kwa sababu ya mambo matatu. La kwanza, kuwakumbusheni wajibu wenu wakuu wa idara na nyie. Ya pili, kuwaeleza kwamba serikali haijabadilisha msimamo kuhusiana na wafanyabiashara wadogo wadogo. Msimamo ni ule ule wa kuwapanga wafanyabiashara. Swala la sehemu isiyo na mvuto wa kibiashara linajadilika, linazungumzika, na hilo ni wajibu wa jiji kukaa na wafanyabiashara wenyewe na kuzungumza nao na kuona masoko yaliyofanikiwa na kuona masoko ambayo hayajafanikiwa. Hakuna haja ya kulazimisha jambo. Pale Mbauda mbona tujalazimisha na wapo? Kwa hiyo tuangalie namna. Lakini la mwisho niseme, mkurugenzi atatoa takwimu. Tumejipanga kuboresha masoko haya ili yaendane na hadhi ya jiji. Lakini pia tunajipanga kujenga masoko mengine kwenye maeneo ya watu nje nje ya katikati ya jiji, ili watu wa mitaa ya huko mbali waweze kuaccess masoko huko huko waliko. Wito wangu kwa Wanaarusha ni kutoa ushirikiano wa dhati katika zoezi hili. Hatuna haja ya kumuonea mtu yoyote, na serikali haina nia ya kutumia nguvu yoyote kuwapiga, kuwanyanyasa wafanyabiashara wadogo wadogo.
Kuwa wa kwanza kusubscribe channel yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.